Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Khairiyya Online TV na Shamsulmaarif Online TV, moja kwa moja ukitufuatilia kutokea hapa katika viwanja vya Mahadi Shamsul Maarifi kuelekea katika sherehe za kielimu Shamsul Maarifi maarufu kama Maarif Day 2025 ambapo tumepata bahati na wasaa wa kukutana na mudir wa markazi hii na makao makuu ya Shamsul Maarifi na matawi yote yanayosimamiwa na Shamsul Maarifi kutuelezea machache kuhusiana na siku hii, lakini pia kuhusiana na masuala binafsi ambayo yanamhusu katika taasisi ya Shamsul Maarifi. Bila kupoteza muda, moja kwa moja ni ambatane naye, lakini kabla ya hayo ni kuombe kufuatilia media zetu za Kiislamu Khairiyya Online TV na Shamsul Maarif Online TV kwa darasa, mawaidha, matukio mbalimbali ya dini, maulidi na mengine mazuri kutokea kwetu. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kubaki nasi daima. Sheikh Samir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunakutambua kama mudir wa taasisi ya Shamsul Maarif, lakini kwa faida ya watazamaji waambie jina lako kamili ili yule ambaye ndio kwanza anaingia katika mitandao yetu aweze kukufahamu.
Mimi jina langu ni Samir Sadiki Hemedi Tunutu.
Naam, Sheikh Samiri ni mudiri wa Shamsul Maarif. Kwa ufupi sana, tunaomba historia yako iliyo kuanzia elimu mpaka umepata nafasi ya kuwa mudiri wa Shamsul Maarifi kwa mukhtasari.
Mimi nimeanza kusoma Madrasati Shamsia mwaka 1978 mwezi wa 11 na nimekuwa pale kwa vipindi vyote mpaka nimeanza kwenda shule, kwenda school, shule za kisekula, narudi madrasa pale. Kwa nimeendelea kuwa pale katika umri wangu wote kabla ya Sheikh Muhammad Ayub akiwa hajafariki akiwepo pale mpaka Sheikh Muhammad bin Ayub amefariki, ikiwa bado nipo pale, nikaweza kuondoka na kuja kuanzisha Shamsul Maarif mwaka kama miaka miwili na miaka miwili kasoro baada ya kifo cha Sheikh Muhammad ibn Ayub. Kwa hiyo muda wote huu nimekuwa Shamsia na Shamsul Maarif.
Sheikh Samir, mudir wa Shamsul Maarif, unaikumbuka tarehe na siku ambayo rasmi ulikuwa mudiri wa Shamsul Maarif?
Nimekuwa mudiri wa Shamsul Maarif mwezi wa Machi mwaka 2016 baada ya kifo cha Shekhe Muhammad Abi Bakri ambaye alikufa katika mwezi huo, tukamzika hapa Shamsul Maarifi, ikiwa ile ni tarehe 23 katika mwezi huo, na tulimzika tarehe 25, na baada ya hapo basi Lajna ikaniteua mimi kuwa ndiye mudiri wa madrasa hii.
Uhai wa Sheikh Muhammad Bakar kabla ya kufariki, aliwahi kuashiria ishara yoyote ambayo iliwaonyesha watu wewe utakuja kuwa ni mlezi wa taasisi hii baada ya kifo chake?
Ishara ilikuwa ni ya vitendo pale aliponiteua kuwa naibu mudiri wa madrasa hii. Nilipokuwa Shamsia kule, yeye na wazee wenzake waliniteua kuwa naibu mudiri wa madrasa Shamsia. Ilikuwa ni mwaka 1998 na mwaka 2000 tulipoasisi Shamsul Maarifi, basi akasema zile nyadhifa zetu tulizokuwa nazo kule tutakuja nazo hapa. Kwa ni sawa na kuniteua yeye, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mudiri. Sasa basi wewe utaendelea kuwa naibu mudiri. Lakini pamoja na hayo pia majukumu mengi alinikabidhi mimi niyafanye, na hata kipindi cha karibu na maradhi majukumu mengi alikuwa akiyasimamia yeye, alinipa mimi kuanzia ndani ya madrasa na kazi za nje ya madrasa. Hata akija mtu hapa akitaka jambo kwake, basi anaishiria alifike kwangu. Moja kwamba wenzangu walikuwa nao pia wakipewa kazi mbalimbali, lakini zile ambazo hasa zilikuwa zikimhusu yeye angefanya yeye, kwa akiniachia mimi. Ile ikawa ni ishara, na kuna watu waliwatamkia pia kwamba nimemkabidhi madrasa.
Moja katika kauli tata ni kwamba ulikabidhiwa nafasi ya umudiri ukiwa na umri mdogo. Huenda katika viongozi wa taasisi Tanga, basi wewe ndio wa kwanza kusimamia taasisi kubwa ukiwa na umri mdogo. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hili lina ukweli kiasi fulani, lakini nafasi ya mudiri hii sikuwa mdogo sana, kwa sababu wakati nikiwa naibu, nikiwa mudiri, nimetumikia naibu mudiri kwa miaka 17. Ile nafasi ya naibu mudiri ndio nilikuwa mdogo sana. Sasa mimi nimekuwa naibu mudiri wa Shamsia nikiwa na miaka 28. Miaka 28 hiyo nikiwa naibu mudiri mpaka nakuja kuwa mudiri hapa mwaka 2016 nilikuwa tayari nina miaka 40 na 2016 kwa tayari na miaka 45.
Sawa sawa.
45 sio mdogo sana.
Ni kweli, ni kweli. Katika kumbukumbu zako unakumbuka Sheikh Muhammad Bakari ameshiriki shughuli ngapi za Maarif Day kabla ya kukutwa na umauti?
Shughuli za Maarif Day tulianza 2000 mpaka 2016. Ilikuwa bado Maarif Day 2016 haijafika. Kwa hiyo kulikuwa kuna Maarif Day 15 ambapo hii ya 15 hakuweza kuishiriki sababu alikuwa yuko Dar es Salaam kule, ingawaje tulimpigia simu akatuombea dua, lakini kwa kuwa alikuwa yuko kule hatukuwa naye kwenye jalsa. Kwa maana hiyo ni kwamba zile ambazo ameshiriki moja kwa moja kwa kuhudhuria kwa mwili wake na roho yake zilikuwa ni 15.
Sawa sawa.
Ni 14.
14. Kwa uzoefu wako ulivyopata nafasi ya kuwa mudiri wa taasisi ya Shamsul Maarif mpaka sasa ni miaka mingapi umeshiriki hizi shughuli za Maarif Day ukiwa ni mudiri?
2016 mpaka 2024 ni sawasawa na ngapi hizo? Ni 8.
Ni 8, sawa sawa. Kwa uzoefu wako unafikiri tofauti kati ya Maarif Day ile aliyokuwa mwenyewe Sheikh Muhammad Bakari yupo na hii ambayo wewe unasimama kama kinara, unafikiri kuna tofauti yoyote ipo ama changamoto ambazo lau unasemaga angekuwepo mwenyewe hapa basi kuna uwepesi ungekuwepo?
Changamoto hazikosekani kwa sababu yule alikuwa ni kiongozi mkubwa, mwanazuoni mkubwa, cha Mungu, mtu mzima, mzoefu wa miaka mingi na mambo haya. Kwa vyovyote vile uendeshaji wake wa jambo na namna ya kulikabili hauwezi kuwa sawa na mimi, ingawaje hata katika kipindi chake kwa sehemu kubwa miaka kama 5 6 kabla ya kufariki kwake alikuwa ameniachia sana yale mambo ili nipate uzoefu. Pamoja na uzoefu huo nilioupata wa kuendesha mambo, ambapo ukiangalia unaweza kuona kama hakuna tatizo, lakini itikadi yangu ni kwamba lazima hakutakosekana tofauti kati ya yeye na mimi katika kuendesha mambo haya, ikiwa ni Maarifu Day na kila jambo.
Shamsul Maarif ulipokea ikiwa na wanafunzi wangapi katika kumbukumbu, na mpaka sasa unafikiri Maarifi ina wanafunzi wangapi ambao wanasoma wa boarding na wale wa kutwa?
Wakati naipokea Shamsul Maarif ilikuwa ina wanafunzi takriban 500 na kidogo. Lakini mpaka sasa hivi ingawa idadi hupanda na kushuka wakati mwingine kutokana na changamoto mbalimbali, lakini wanafunzi idadi inakimbilia 1000 wa hapa na wa nje, wake kwa waume.
Kwa haraka haraka unafikiri ni mkoa gani ambao una wanafunzi wengi sana katika taasisi yako?
Mkoa wa Tanga.
Tanga, Lushoto, yote hiyo Mkinga.
Tanga ina wanafunzi wengi. Ukichukua Lushoto inaongoza, Zigua, ukienda na huko Digo. Kwa hiyo Tanga inaongoza, ingawaje haikuachana sana na Dodoma, sababu Dodoma, Kondoa na Chemba na wanafunzi wengi pia, lakini kwa vyovyote Tanga inaongoza kwa sababu hata tukipiga hesabu Wanaotoka Lushoto na wanaotoka Kondoa, hawa ndo wanaongoza. Wa Lushoto ni wengi.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Khairiyya TV na Shamsul Maarif Online TV, niko na mudiri wa taasisi ya Shamsul Maarif Sheikh Samir Sadiki ambaye tunazungumza mengi kuhusiana na yeye binafsi Maarifi, lakini na sherehe zetu za Maarif Day 2025. Moja kwa moja tukaangazie Maarif Day 2025 tupate kujua yale ambayo huenda tulikuwa hatuyafahamu. Sheikh Samiri, kuhusiana na shughuli zetu za mwaka huu 2025, kwanza mgeni rasmi mpaka sasa kwa haraka haraka ambaye tunaweza kuwapa taarifa wanaotufuatilia ni nani?
Mgeni rasmi ni Mufti. Pamoja na kwamba viongozi watakuja wengi wa kidini pamoja na wa kisiasa, lakini hasa mgeni rasmi ni Mufti wa Tanzania, ndiye tunayemtarajia inshallah.
Kwa taarifa ambazo tunazo waandishi, lakini tunaona ni kwamba Shamsul Maarif inakusanya watu wengi, lakini moja ya maajabu ni kwamba siku ya ufunguzi tu basi taasisi inakuwa siku ile imesheheni watu wengi kweli kweli. Unafikiri ni siri gani ipo hapa kuwakusanya watu wengi kiasi hichi, ama ni hamasa gani inayotumika mpaka watu wakaweza kulizingatia jambo la Maarifi mwanzo tu na wakaweza kushiriki mapema kabisa?
Naweza sema tu kwamba hizi ni baraka za wenyewe kwa sababu hapa muasisi ni Sheikh Muhammad Bakari, lakini nyuma yake pia ana mashehe zake. Hao sisi ndo tunaita wenyewe. Taasisi hii sio yetu, ni ya hao. Lakini hata hivyo Shamsul Maarif ina matawi mengi Tanzania, matawi Shamsul Maarif Tanzania na nje East Africa ni wengi. Kwa sasa wale wote, hata kila tawi wasipokuja watu wote, wakitoa watu wachache tu lazima watakuwa wengi, lakini bado kuna watu ambao hawatoki katika matawi ambao ni wapenzi tu wa Shamsul Maarif. Lakini pamoja na hivyo Waislamu tunashirikiana sana katika kuhudhuria kwenye hizi hadhara. Sasa kwa namna ambavyo tunashirikiana, leo umekwenda kule, kesho kule, Tanga na nje ya Tanga, Tanzania na nje ya Tanzania, yule unayemfikia kule na yeye anataka aje, ni kama kutimirana.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo hii ndio siri, na mwanzoni ilikuwa watu wanalenga siku ya mwisho, lakini siku hizi watu wanaona bora mtu ahudhurie matukio yote, na hata hivyo kuna watu ambao anaona siku ya kwanza ni muhimu kuliko hata ya mwisho, kwa sababu tunafungua na dua. Tawasuli ile ni tawasuli muhimu sana, tunaisoma hapa, ambayo inataja majina ya Mwenyezi Mungu. Ile wengi wao anaona kwamba akihudhuria dua kama ile sehemu ya mkusanyiko kama huu ambayo ina watu mbalimbali wa daraja mbalimbali, basi haja zake zinaweza zikakidhiwa. Kwa kuna watu hasa wanawahi ile tawasuli. Mtu mwingine anaiwahi ile alafu aendelee mpaka mwisho, mwingine anaiwahi ile akimaliza anaondoka.
Sawa sawa. Taarifa za haraka haraka, inasemekana Sheikh Samiri Mudiri ni katika viongozi wanaofundisha sana katika taasisi, ikiwa yeye mwenyewe anashika kitabu, lakini hapo hapo ni katika viongozi wanaosafiri kidawa sana katika taasisi zetu. Sasa hili linawezekana vipi kufundisha sana na kusafiri sana kwa wakati mmoja?
Ni kila muda tu kuutumia kwa namna yake. Safari tunatoka sana kwa sababu tunalazimika kutokana na kwamba wenzetu wa sehemu mbalimbali na hata matawi yetu wanahitaji tufike, tuwafikie, tunalazimika kwenda, lakini tunaporudi basi muda tunaokuwa nao hapa nao tunaotumia, na nafikiri hili ni kutokana na uzoefu niliokuwa nao toka mwanzo, kwa sababu toka nikiwa kijana mdogo nilikabidhiwa kazi ya kusomesha nikiwa na miaka 16.
Sawa sawa.
Niliteua mwenyewe Sheikh Muhammad Ayubu akimwambia mwalimu ambaye alikuwa akitusomesha, huyu mtafutie wanafunzi asomeshe. Kwa walilahi alhamdu, imekuwa ni kazi nimeizoea. Kwa hata nikienda safari nikirudi, kesho yake siwezi kusema leo nimechoka siendi darasani. Nitakuja darasani na nitashinda darasa hii, bandika bandua, kwa kiasi cha taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Shamsul Maarif kilele chake ndio maonyesho ya wanafunzi wa matawini. Kuna hekima gani? Ni kwa nini siku ile isiwe ni maonyesho ya wanafunzi wa makao makuu kwa ukubwa wa siku yenyewe?
Ile siku tumeona kwamba iwe ni maonyesho ya watu wa matawini. Kwanza ndio asli toka wakati wa Sheikh Muhammad Ayubu kule Shamsia. Lakini hikma yake ni kwamba siku ile tunafanya maonyesho na watu wa matawi wenyewe wawepo.
Sawa sawa.
Wa matawi yatakayoteuliwa kufanya maonyesho, lakini hata matawi yatakayosikia yasikie watoto wa matawi. Sasa kuna matawi mengine huwa hawaji ila kilele, hasa matawi ya vijiji vya karibu, wale huwa hawatangulii kabla ya kilele. Kwa sasa haiwezekani, na pia kuna watoto wako mashuleni, huwezi kumleta ukamweka siku 3, siku ni ile moja.
Sawa sawa.
Sasa wanapokuja washuhudie maonyesho yanasomwa na wao wapo. Ama kuhusiana na umuhimu wa siku, pamoja na kwamba kiwango cha elimu kinachosomwa hapa ni kikubwa kuliko cha matawini, lakini tunawaamini hata wale wa matawini kwa kile kiwango kidogo wanachokisoma kwamba wanapokea vizuri na wanaweza wakawasilisha mbele ya wageni mbalimbali kama wanavyowasilisha tu wale wa makao makuu.
Moja katika mambo yaliyowafurahisha watu mwaka uliopita ni ule mhadhara wa kielimu. Ile fikra ya kuweka mhadhara wa kielimu ilikuwa ni fikra yako ama ni ushauri uliopata kutoka kwa wale wanaokuzunguka?
Huu ni ushauri tuliopata kutoka kwa mwenzetu ndugu yetu Sheikh Said Ali Hassan. Huyu ndiye ambaye alitupa ushauri ule kwamba shekhe, bwana sisi natoa na shauri hii, mkusanyiko unaokuja hapa ni mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kiasi kwamba mimi nimetembea nimefika mpaka Hadhramout wapi kote, sijawahi kuona mkusanyiko mkubwa kama unaokusanyika hapa.
Sawa sawa.
Kwa sasa huu mkusanyiko lazima tuushughulishe, tuweke bize, tuwape faida. Kuwa wanangoja tu mpaka usiku waje kusikiza maonyesho ni tunapoteza
faida ya huu mkusanyiko.
Faida ya huu mkusanyiko. Kwa hiyo mimi nashauri tungeweka mihadhara. Kipindi kile mwenyewe Al-Allama Sheikh Muhammad Abubakar akiwepo, hii fikra tuliona ni fikra ambayo ni ya msingi, tukaikubali na ndio tukaweka ile mihadhara.
Kwa mwaka huu tutarajie nani na nani katika masheikh wakubwa watahudhuria katika mhadhara ule?
Katika mihadhara mitatu ambayo tunafanya tarehe 9 na tarehe 10, ni mihadhara minne kwa ujumla. Tunamtarajia siku ya tarehe 9 Sheikh Izudini wa Kenya. Kati ya Izudini na Sheikh Samiri bado hapa hatujajua ni yupi, lakini tunamtarajia zaidi Sheikh Izudini, maana mwanzo ilikuwa tulimpangia siku ya tarehe 10, kwa dharura fulani ikabidi yeye aje tarehe 9, bado haja confirm kwamba atakuja.
Sawa sawa.
Tunamtarajia Sheikh Said Abdul Qadir Adnan Al-Ahdali hiyo tarehe 9 na tarehe 10 tunamtarajia mmoja katika hao wawili, lakini zaidi ni Sheikh Samir tunamtarajia. Na tumeweka akiba, tunaye hapa mwenzetu ambaye yeye ni katika mazao ya mashehe zetu hawa kina Sheikh Ahmad Bakari, Sheikh Yusuf Kidago. Huyu bwana tumemwandaa, wapo mmoja katika hawa atapata dharura, basi na yeye ataingia kwa ajili ya kuendesha muhadhara.
Kwa mwaka 2025 tuna jambo gani jipya tumeliandaa kwa ajili ya wana Shams Maarif na wapenzi wa Mtume wanaotarajia kuja kushiriki Maarif Day 2025?
Ni si mambo mapya sana, Ni yale yale ya kawaida, isipokuwa tu mada kama hizi za kama wanafahamika kila mwaka zinakuja mpya.
Ni yale yale.
Kwa hayo ndio mambo mapya ambayo tumeyaandaa, inshallah wakija watakutana nayo.
Tunawaambiaje? Kwa sababu mkusanyiko huu unakusanya watu wengi sana na usalama wa raia na mali zao, kama taasisi mnawaaminisha vipi watu waje kwa namna ambavyo watakutana na usalama wa kutosha na amani ya kutosha kwa namna ambavyo mmejiandaa?
Mkusanyiko huu kama ulivyo mkusanyiko wa Kiislamu, kwa hakika siku zote unakuwa katika amani ya hali ya juu. Huwezi kuamini kwamba kuna miaka mingine tunakosa hata ule ulinzi wa polisi wale, Tunakuwa tu wenyewe na mambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Lakini hata hivyo tumewasiliana na watu wa usalama, askari, ili waje watupe ulinzi.
Siku ya ufunguzi kuna tukio la kupandisha bendera. Ni nini hekima ya lile swala la kupandisha bendera?
Hekima yake ni kwamba ni kuonyesha kwamba tumeingia katika jambo. Bendera ni kitu ambacho kina asili katika dini, kama vile ambavyo tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda vitani, basi huenda na bendera ambayo inapewa yule ambaye anasadikiwa kwamba ndiye kiongozi, na pengine huenda zikawa bendera mbalimbali za makabila na vikosi mbalimbali. Sasa ile ni kuonyesha kwamba Yule aliyoshika bendera ni kiongozi, jeshi linafuata mwongozo wake.
linafuata
Kwa hiyo sisi tunapopandisha bendera pale ni kuonyesha kwamba hizi shughuli zimeanza na tupo katika kuendelea na harakati za shughuli hizi.
Tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu, lakini tupende kuwaambia watu kuhusiana na Maarif Day 2025. Ni mwaka wangapi sasa rasmi tunaadhimisha sherehe hizi za kielimu hapa Shamsul Maarif?
Huu ni mwaka wa 25.
Huu ni mwaka wa 25. Sawa. Swali la mwisho ndio.
Ni mwaka wa 25 lakini ni Maarif Day 26.
Maarif Day 26.
Kwa sababu mwaka 2000 tulizindua kwa Maarif Day.
ndio
Kwa kuanzia 2000 mpaka 25 itakuwa ni 26.
Na Shamsul Maarif yenyewe ilianzishwa mwaka huo huo ama nyuma kidogo?
Ilianza mwaka 2000.
Mwaka 2000. Haya. Mtazamaji wa Khairiyya Online TV na Shamsul Maarif, tunaelekea ukingoni na kipindi chetu tukiwa na mudhir Sheikh Samir. Ikiwa taasisi ya Shamsul Maarif wakati inaanzishwa, basi mtangazaji wako hapa ndiyo nazaliwa. Kwa hiyo ni miaka 26 tunaazimisha sherehe hizi za kuasisiwa kwa taasisi hii ya Kiislamu. Sheikh Samiri, swali la mwisho kuelekea ukingoni, unawaambiaje sasa watu ama waalike sasa watu wanaotufuatilia Khairia na Shamsul Maarif kushiriki jambo letu hili la mwaka 2025?
Naam, nawaalika wote Waislamu kuhudhuria katika shughuli zetu hizi ili tuje tuadhimishe ilmu, tuadhimishe ulama, tuadhimishe na madrasa yetu, tushirikiane kwa pamoja katika kheri hii na vile vile tuweze kufaidika kwa yale tutakaojifunza hapa, sababu yako mengi mengi ya kujifunza, si ya kiilmu tu, hata vile tunavyokuwa pamoja, wale wageni wanaokuja tunajifunza kutoka kwao, lakini tunaamini na wao kwa wao kuna wanaojifunza kutoka kwa wengine.
Mwisho, Sheikh Samiri, una uzoefu na jiji la Tanga. Media za Kiislamu kwenye miaka 10 iliyopita ama 5 nyuma zilikuwa hakuna, ama kama zilikuwepo ni chache. Sasa hivi tuna Khairia TV, tuna Shamsul Maarif TV, tuna Ya Salam TV, tuna media mbalimbali za Kiislamu. Unawaambiaje hawa wana media wa Kiislamu juu ya harakati za kimapinduzi ya habari katika ulimwengu huu tuliokuwepo sasa?
Ninachowaambia kwanza niwapongeze kwa kupata fikra ya kuanzisha media hizi, lakini pia vile vile na wahusia wazidi kuongeza juhudi na uweledi katika kutafuta habari na kuzieneza ili kutoa faida kwa umma.
Nilikuwa naye Alhaji Sheikh Samir Sadik, mudiri wa Shamsul Maarif, mwanzo mwisho katika kuelekea sherehe za kuitukuza elimu Maarif Day 2025, ambapo kwa mwaka huu tutaanza tarehe 8 Julai mwaka huu 2025 na kilele chake ni tarehe 10 Julai mwaka huu 2025 hapa hapa katika viwanja vya Shamsul Maarif. Khairia TV, Shamsul Maarif TV na media nyingine nyingi zitakuwa mubashara kuhakikisha matukio yote yanakufikia. Neno la mwisho kwa wanaotufuatilia tuweze kufunga kipindi chetu.
Neno la mwisho ni kwamba nawashukuru kwa kufuatilia na inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie sote na atunufaishe kwa elimu tunazojifunza.